Wasichana watatu wanaodhaniwa kuwa watoto wa mama mmoja kutoka kaunti ya Kakamega wameapa kuwa watazidi kuishi kama ndugu hata kama matokeo ya DNA yatakuwa tofauti na matarajio yao.
Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Gabriel Kudaka, watatu hao waliogonga vichwa vya habari yapata miezi 2 iliyopita wamekanusha madai kuwa matokeo hayo yametolewa.
Tuliwapata Mto Soi wakiwa katika matembezi yao ya jioni. Wasichana hao ambao kidhahiri wanafanana wamekuwa wakitembea pamoja na kushirikiana kwa kila jambo tangu waungane kupitia mtandao wa Facebook yapata miezi 2 iliyopita.
Mi kwangu maisha imekuwa poa toka hii issue ianze, cause most important yenye ina matter ni about what our family think about and not what about the world think about.
Wamekuwa wakiendesha shughuli zao kimya kimya wakiwa shuleni hadi pale waliporejea nyumbani katika mapumziko mafupi. Hata hivyo, uvumi ambao umekuwa ukienea mitandaoni kuwa matokeo ya DNA yashatolewa umewaghadhabisha mno, na kwa sababu hiyo wakaamua kuvunja kimya chao.
Ile ambayo inanikwaza kabisa ni vile watu wanaeneza rumors za uongo wakisema ati results ishatolewa ilhali bado.
Mara au umepata si wote watatu ni sisters, mara mmepata mmoja si sister yetu, hivyo mnafanya wazazi wanakuwa stigmatized, hadi mzazi mmoja ana feel kama ako abandoned, hadi kwa sisi wote watatu mmoja wetu ana feel kama ako abandoned. Sasa watu wenye mnaeleza fununu za uongo, mwache kueleza fununu za uongo juu mna make hatuna amani.
Huku wakitazamia kupata matokeo yao hivi karibuni, kauli yao ni moja.
For our beautiful moms, thank you for raising us without a scar. After results, mimi nataka tu ku-urge familia zote mbili wasikubali a piece of paper which is just written to change our life. Kama DNA itakuwa negative, you just come together, we agree as a family na to make vitu yenye tunajua itatusaidia as a family na to expand familia yetu ikuwe kubwa.
Kama walivyosema kuwa undugu ni kufaana wala sio kufanana, Sharon, Mavis na Melon wameapa kuwa matokeo hayo hayatabadili chochote na wataendelea kushirikiana. Gabriel Kudaka, NTV.